Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina, amina. Ishi na nimeweza kuamka nikiwa mzima, mwenye afya, pamoja na kazi nyingi ambazo nimekuwa nikifanya. Ameniuisha upya ili nianze kazi kwa ajili ya kufundisha wana wa Mungu popote pale walipo. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, ninakushukuru kwa wema wako asubuhi ya leo. Umeweza kunikirimia afya na uzima, na pia mtangazaji wa zamu na msikilizaji wangu mpendwa popote pale walipo, umewaruzuku, umewakumbuka, umewainua kwa mkono wako, na pia jicho lako linawatazama kwa ajili ya mambo mbalimbali katika maisha wanayoyapitia ili waweze kuponywa. Na wewe Mungu umetuweka duniani ili tusiumizwe, tusiharibiwe, tusiangamizwe wala tusife, bali tuweze kuishi katika uzima wa milele, kwa kuwa wewe Mungu wetu ni Mungu wa upendo, na upendo wako unashangaza, hakuna mwingine wa kufanana. Na kushukuru pia kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo haijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na tarehe ya leo ni tarehe nzuri mno kwa ajili ya mafanikio ya watu wako ambao umewaweka juu ya nchi na wakae chini ya jua, waweze kufurahia uwepo wako na utukufu wako watamie, ili watembee katika kukutukuza, na we Mungu ujitukuze kwenye maisha yao pindi watakapokuwa wamepata kile wanachokuwa wanakihitaji asubuhi, mchana na jioni. Leo tunaenda kujifunza somo linalohusu kinywa na tumbo. Kinywa na tumbo. Na vitu hivi vina mahusiano makubwa, na wiki nzima tulikuwa tunashughulikia kichwa, na somo la kichwa halijaisha, lakini nimeona nianze na kinywa na tumbo. Vitu viwili hivi vina kazi moja ambayo inahudumiana, na tutaona kwa nini tumbo, kwa nini kinywa au kwa nini mdomo. Haleluya. Katika Mithali, katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba, atajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiombea mambo mengi yaliyoko nje ya miili yetu. Tukaombea amani, tukaombea taifa, tukaombea siasa, tukaombea kazi, tukaombea biashara, tukaombea vitu vingi ambavyo viko nje ya miili yetu. Na nilianza kuombea mikono, nikaombea kichwa, maana ni vitu ambavyo mtu anavitumia au vinahesabika kwamba ni viungo vinavyomfanya mwili au vinavyomfanya mwili uweze kuwa mwili. Ili uweze kuwa na mwili lazima uwe na kichwa, na ili uweze kuwa na mwili lazima uwe na tumbo. Tumbo, kuna matumbo mengi kwenye mwili wa mtu. Kuna tumbo la uzazi, kuna tumbo la chakula.
Na tumbo ni kama ghala linalohifadhi au kutunza kitu chochote. Kuna matumbo yanayozaa, kuna matumbo yanayoua mimba au yanayofisha au haribu mimba, na pia kuna matumbo ambayo chakula hakikai, kikiingia tumboni lazima kitoke. Kuna matumbo yanayojaa gesi, kuna matumbo yanayojaa maji, kuna matumbo ambayo hayatoi maji taka au chakula taka. Kwa hivyo tumbo hili ambalo Mungu aliliumba ili huyu mtu aweze kukamilika lina kazi kubwa ya uhai wako. Uhai wa mtu unategemea mahali ambako hifadhi ya chakula inapopelekwa ili iweze kutengenezwa au kwa lugha nyingine kuchakatwa, kutoa vile virutubisho ambavyo vinaingia moja kwa moja kwenye mwili, vinageuka kuwa damu na kujenga hata nyama za mtu, mafuta, maji na kadhalika. Tumbo kazi yake ni kutengeneza nguvu ya mwili. Akili ya mtu haiwezi kufanya kazi kama tumbo halifanyi vizuri kazi. Mtu asiposhiba ubongo utalala usingizi, na ndio maana au akishiba sana atalala usingizi, ama asiposhiba atakuwa anapata ile hali ya mchoko wa akili na ubongo, kwa sababu nguvu ya mwili haifanyi kazi vizuri. Unaweza ukasema labda nafundisha habari za sayansi. Haya ni mambo ya kiroho kabisa, ingawa nazungumzia habari ya mwili na tunaona Biblia inazungumza habari ya tumbo la mtu. Limejazwa nini? Wewe tumbo lako limejazwa nini? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Unaona, kinywa kinajaza. Shibe inategemea mdomo ulichokiingiza, maneno uliyoyatamka. Kadiri unavyotamka mambo mabaya kupitia kinywa chako, unajaza tumbo lako mambo mabaya. Hivi vitu vyote unavyoviona, viungo vyote vinasaidiana ili kujenga huo mwili, na huyu mtu aweze kukamilika, na huyu mtu aweze kufanya kazi zake kwa urahisi, kwa ufanisi na kuleta tija ya maisha yake. Tumbo linasababisha chuki, fitina. Kuna methali inasema, palipo na riziki hapakosi fitina. Na hiyo riziki inaenda tumboni. Kwa hivyo tumbo limechangia kuharibu maisha ya watu. Watu wengi wameharibiwa ndoa zao kwa sababu ya matumbo yao, ya kile ambacho kilishibishwa au kilijazwa. Watu wengi wameugua maradhi, kwa mfano typhoid. Typhoid inaingia kwenye mwili wako, kwenye tumbo lako kupitia kinywa, inaenda tumboni. Maana yake ulikula mboga mboga zenye bakteria au minyoo, ulikunywa maji yenye uchafu yakasababisha typhoid. Kwa hivyo typhoid inakaa tumboni, inaanza kusababisha matatizo ya tumbo kuuma, kwa sababu tumbo limejaza viluilui au limejaza bakteria wa typhoid. Hata viluilui vya kuharisha ambavyo vinavyosababisha diarrhea, yani mtu anaharisha au kipindupindu, Tumbo likipokea kitu chochote ambacho si salama, lazima likuletee mkanganyiko, uanze kusikia hali ya homa ya tumbo na kadhalika. Sasa ili tumbo, kama nilivyosema, tumbo linasababisha madhara makubwa kile ambacho kinapokelewa au kinahifadhiwa kwenye maisha yako. Tunamuona mwandishi hapa anasema tumbo la mtu litajazwa. Unajaza nini? Matunda ya kinywa. Wengi matunda ya kinywa yaliyojaza matumbo yao sio matunda salama. Na ndio maana mtu ukinywa pombe ikaingia tumboni, inaanza kutembea kwenye damu na ubongo unalewa. Kwa hiyo tumbo linapokea kitu chochote, iwe sumu, iwe ukilevi, iwe chochote. Ukienda ule mstari ukienda mstari wa juu hapa unasema hivi, amesema, sikiliza, kuna neno hapa nimelisoma hapo juu linasema, unasema unapokula chakula kilicho kibaya, ile Mithali sura ya 20 mstari wa 17 anasema chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini alafu kinywa chake kitajaa changarawe. Chakula cha uongo ni kitamu, lakini baadaye kinageuka kuwa changarawe kwenye meno au kwenye kinywa. Watu wengi wanadanganya au wanasema uongo kwa sababu wanapenda kushibisha matumbo yao. Watu wengi wanapenda kutapeli au kuiba kwa sababu wanataka kushibisha matumbo yao. Na watu wengi, ile roho ya wizi inasababishwa na njaa. Unaweza ukamsingizia shetani ukasema shetani aliniingilia au shetani alijiinua, lakini njaa imekusababisha uweze kuiba. Kuna maombi ya Mfalme Suleimani anasema kuna mambo sita, alafu akasema kuna mambo saba ambayo yeye hayapendi na anamuomba Mungu asiyapate. Kuwa maskini ili ukaja ukaiba. Kwa hiyo tunaona wanaoiba ni maskini. Utanaambia waliosoma wakaajiriwa wakaiba maofisini, mbona wanaiba? Wanaiba kwa sababu ya umaskini, na kinachowapelekea ni kutokutosheka. Tumbo linawasukuma waone vile walivyo navyo, mshahara wanaopata hautoshi. Mtu mwingine anaweza kuja kanisani kutoa sadaka, asitoe kwa sababu tumbo linadai kwamba ukitoa utaenda kulala njaa. Mtu mwingine anamnyima mwenzake haki yake kwa sababu tumbo linadai kwamba ukitoa utaacha kuwa na chakula. Tumbo linasababisha mtu awe mchoyo. Tumbo linasababisha migogoro. Ukiangalia hata kwenye nchi za wenzetu Kenya, kelele zote za kisiasa ambazo unazisikia, maandamano, ni kwa sababu ya njaa. Matumbo yanataka kuweka ugali. Hili tumbo lina shida sana, wana wa Mungu, na ndio limechangia watu wengi kufilisika, watu wengi kuwa maskini, watu wengi kufungwa, watu wengi ndoa zao kuharibika, watu wengi kupigana, kuumizana kwa sababu ya tumbo. Tunaona hapa anasema atashiba mazao ya midomo yake. Hata Yesu alizungumzia habari ya chakula. Chakula kinatutesa. Huduma nyingi ambazo watu wengi wanazifanya ni kwa sababu ya tumbo. Mtu mwingine anasema mimi nimeitwa. Umeitwa na nani? Ni kwa sababu ya tumbo.
Unafikiria sasa, nisipofanya huduma hii nitakula wapi? Unatengeneza mbinu za tumbo ili liweze kushiba. Kazi tunazofanya, biashara tunazofanya zinapelekea kwa sababu ya tumbo. Tumbo linadai, na tumbo lisiposhibishwa litaanza kuunguruma, na tumbo ukilishibisha sana litavimbewa. Tutayaombea matumbo ambayo wamefanya operation. Watu wengi wamefanyia operation kwenye matumbo yao, na hasa hasa wanawake. Wanaume si sana, lakini nao pia wanafanyia operation za matumbo yanayojikunja. Kwa nini tumbo au yale matumbo yajikunje ndani ya tumbo? Kwa sababu unaposhindwa kushibisha chakula cha kutosha katika ule ukingo wa utumbo au kwenye tumbo, maana yake ukawa unalala au unakimbia utumbo, kwa sababu unakuwa mwepesi, ni rahisi kujikunja. Na hili tatizo limewapata watu wengi, wamefanya operation na hatimaye wengine wamekufa kwa sababu tumbo linaposhindwa kulihudumia vizuri au kaingiza kitu ambacho si sahihi, kama tulivyosoma kitabu cha Injili kitabu cha Mithali sura 20, anasema hivi: chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe. Kwa hiyo tunaona hata changarawe, chakula chenyewe kinaweza kikageuka kuwa changarawe, kikageuka kuwa madhara kwako. Usidanganye kwa sababu ya tumbo. Usiibe kwa sababu ya tumbo. Usiseme uongo kwa sababu ya tumbo. Usitapeli kwa sababu ya tumbo. Tumbo linapelekea watu kufanya vioja, kufanya mambo ya ajabu, vituko. Tumbo. Anaamka asubuhi, anawaza ili tumbo alijaze nini. Akili ya mtu. Na nilifundisha habari ya akili au kichwa, nikasema hivi vitu vinaenda pamoja. Kama akili yako imezoezwa kula chakula majira fulani, tumbo lisipopata chakula kwenye majira hayo linaanza kudai. Utasikia kitu kinaitwa njaa, wale wadudu wa njaa wanaanza kung'ata utumbo ili wapelekewe chakula, waanze kukisaga. Kazi yake njaa ni kusaga, kuhakikisha vitu mbalimbali vinavyoingia tumboni wanavisaga ili mtu asikae ameshiba tu. Mungu atusaidie. Nimesema tutaombea tumbo. Kwa nini tuombee tumbo? Matumbo haya yamekuwa kichocheo cha uvunjifu wa amani kati ya ndugu na ndugu, hata nyumba zingine wanagombana kwa sababu ya chakula. Wageni wanapokuja, wengine wanafichaga vyakula chini ya uvungu wa kitanda kwa sababu ya tumbo. Mtu anaona nikimpa mgeni mimi cha kwangu kitapungua au watoto wangu watashindwa kushiba. Tumbo linadanganya sana watu. Mabinti wanajiuza miili yao kwa sababu ya tumbo. Apate chakula, adanganye au atumie mwili wake ili aweze kushibisha tumbo. Lakini ni nini unachokiingiza tumboni? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Usijaze uongo kwenye tumbo lako. Usijaze wizi kwenye tumbo lako. Na ndio maana anasema chakula cha uongo ni kitamu, lakini husababisha kinywa chako kujaa changarawe. Maana yake kuna madhara yanayotokana na kile ulichokitia tumboni. Kinarudisha changarawe kwenye kinywa chako. Haleluya. Kwa hivyo tunaona matumbo au tumbo linasababisha madhara mengi kwenye maisha yako. Pengine hata umefukuzwa kwenye nyumba au kwenye ndoa yako, kisa ni tumbo. Mwanaume ameshindwa kukuhudumia, ameona suluhisho ni kukufukuza, ili asiendelee kugharamia hilo tumbo. Wengine hawataki kuzaa watoto, wengi wanasema tutawalisha nini? Tumbo la mtu linashibishwa au linajazwa na matunda ya kinywa chake. Maneno unayoyasema ndio yanayojaza kinywa chako, na unashibishwa mazao ya midomo yako ya kile ulichokinena au ulichokitamka. Matumbo yamejaza vitu vingi. Matumbo yana madhara mengi kwenye uhai wa mtu au maisha ya mtu. Kuna wengine wanameza pini, vyuma, changarawe kutokana na maneno ya uongo, hatimaye kinywa kinajaa changarawe. Chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe. Mwana wa Mungu, kwa nini tuombee matumbo? Magonjwa mengi ya wanawake ni tumbo. Tumbo, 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 tumbo. Na wanapoamka atakwambia naumwa tumbo chini ya kitovu, atakwambia unapoumwa tumbo chini ya kitovu, na hasa ambao wamefikia umri wa kuzaa ama kuolewa lakini hawaolewi, baadaye zile zinaitwa nini zile, wataalamu wa afya wanajua, zinapodai kurutubisha mayai na yai likashindwa kupata kubeba mimba, kuna hali fulani zinazomtokea mtu, hasa wakina mama au mabinti. Kwa hivyo anakuwa anaumia kwenye tumbo la kizazi na hivi na hivi. Kwa hivyo tutaombea matumbo haya. Hivi vitu ni vitu vya kiroho. Na hata mwandishi anaposema tumbo la mtu litashibishwa, litajazwa matunda ya kinywa chake, maana yake vitu vingi vinatoka nje vinaingia kupitia kwenye kinywa. Vitu vingine vinaingia kwa njia fulani ya kujamiiana. Ndio unakuta mtu anabeba mimba lakini tumbo linazidi kukua na humo ndani kuna kuwepo na matumbo ya kawaida kwa ajili ya kuhifadhi mtoto au kuhifadhi chakula. Na anasema chakula cha uongo ni kitamu, alafu huweza kugeuka kuwa changarawe kinywani mwa mtu. Maisha yako yanategemea uhalali wako na uhalisia wako wa kile unachokiweka tumboni. Ni kitu gani unachokiweka tumboni? Kama ni cha uongo, kitasababisha madhara. Madhara ulionayo au hali ulionayo leo imesababishwa na vile ulivyoviweka tumboni. Vimeleta hali fulani ya kuzorotesha afya yako. Maisha yako yanategemea vitu unavyokula au unavyowekeza huko tumboni. Si kila kitu kinaweza kikaingia tumboni. Maana yake huwezi kula misumari, huwezi kula mifupa, huwezi kula miti, huwezi kula mawe, lakini wanadamu wanawekeza vitu vya namna hiyo na hatimaye wanaanza kudhoofika, miili yao inakosa afya, wanakuwa na utapiamlo kwa sababu wanawekeza kwenye matumbo yao vitu ambavyo Mungu hakuumba tumbo livipokee au livihifadhi. Kwa hivyo tumbo lako linaweza likawa linakusumbua, lakini chanzo chake ni vile ulivyoviweka kinywani mwako vikajaza tumbo lako. Ni mazao ya midomo yako katika kile ulichokitamka. Tunakuwa tunatamka nini, tunaweka nini kwenye vinywa vyetu? Ni lazima tuangalie usafi wa vyakula, ubora wa vyakula na ubora na usafi wa maji tunayokunywa ili kuweza kulinda matumbo yetu. Kiroho, tumbo lina umuhimu sana, na ndio maana unaona linazungumzwa. Ukiwa umekula vitu vibaya, Utasababisha uchafukaji wa hali ya hewa. Utakuwa unapumua hewa chafu kwa sababu tumbo limechafuka. Huwezi kukaa karibu na mtu, hata mtu kunuka. Watu wanaotoa harufu kwenye makwapa, kwenye mili, ni tumbo limehifadhi chakula taka chenye sumu, chumvi nyingi. Kwa mwili unashindwa kustahimili kuvisaga. Unaona mtu tumbo limevimbewa, tumbo linatoa harufu, tumbo linatoa uchafu, kwa sababu umeweka vitu vichafu kwenye tumbo. Biblia inasema tumbo lisilozaa ni kama nchi ya chumvi. Tumbo ni kama nchi ya chumvi isiyoshiba maji. Anaandika mhubiri kwamba tumbo lisilozaa ni sawasawa na nchi isiyoshiba maji. Kwa hivyo tumbo linatakiwa lizae, tumbo linatakiwa litoe, kila kinachoingia lazima kitoke. Hakutakiwi kukaa kitu chochote au kwenye tumbo hilo. Alipoliumba tumbo alikuwa anamaanisha lisaidie kuweka kwa muda, sio ghala kama tunavyowekeza kwenye maghala ya chakula au store. Tunaweka, tunalisafisha tumbo. Na kuna watu ambao hawaendi haja muda mrefu, wengine miezi, wameweka vitu hawaendi kuvitoa, havitoki. Matumbo ambayo hayazai, matumbo yanayoharibu mimba, kuna chanzo chake mimba hiyo. Tumbo lisilozaa ni sawasawa na nchi isiyoshiba maji. Baadaye nitakuonyesha maandiko yanayosema juu ya tumbo kwenye kuzaa, na tunapozungumzia habari ya tumbo la mtu, uchoyo, chuki, fitina, magomvi. Mtu anakuwa na wivu kwa sababu tumbo linamsukumia mtu kuwa na mawazo mabaya. Kwa nini mwenzangu? Kwa nini huyu? Kwa nini? Kwa nini? Na watu unaona wamedhoofika, wamenyong'onyea. Ni kweli wanakuja kusali makanisani, lakini ukiwaangalia afya zao ni nini ambacho walikiwekeza kwenye matumbo hayo. Wengine kuna matumbo makubwa, yani mtu anakuwa na kitambi. Tunataka wenye vitambi safari, hasa wakina mama, mnakuwa na mavitambi makubwa, tutayaporomosha tu hayo, tutaomba ili yatoke. Ndugu, hilo tumbo hilo lina shida. Ukiliendekeza linaweza likaleta madhara mengi sana. Tumbo linaweza likatunza mafuta, likajaa mafuta, na unakuta mabinti wengine wamejaa mafuta, hawezi kubeba hata mimba, mafuta yamejaa kwenye tumbo. Wengine chakula hakitoki, uchafu. Kwa nini tumbo? Tumbo kilichojazwa humo kinaweza kikaleta madhara, na ndio maana anasema tumbo la mtu litashibishwa au litajazwa. Kuna kujazwa na kushibishwa. Kinywa kinajaza, mazao ya midomo ndio yanayoshibisha. Unaweza mtu ukaona mtu ana kitambi, au mwanaume unakuta mtu ana kitambi. Hicho kitambi kina mambo yake. Hicho kitambi kina madeni, kala vitu vya watu. Madeni yanasababisha hata vitambi kabisa kabisa. Yaani unakuta watu wenye madeni ndio wanakuwa wanaotaga vitambi. Kajaza vitu vya watu, tumbo limejaza vitu vya watu. Dhuluma, tumbo hilo. Kwa hivyo ndio tutaona ili tuweze kuyaombea. Kuna watu wana matumbo bwana mjini hapa. Hii, kama ana mimba vile, mwanaume anakuwaga na mimba. Hata mimi kalitaka kuanza kuota, lakini nahakikisha kanaisha. Sitaki kuwa na katumbo tumbo mimi, sitaki.
Wakina mama wana matumbo sana. Tumbo la mtu litajazwa. Unajaza kitu gani kwenye tumbo lako? Madeni, uongo, fitina, chuki, umeiba. Tunaona matendo ya uhalifu yanasababishwa na tumbo. Mtu anawaza kula tu, kula tu, kula tu. Kuna watu wengine wanaitwa mama kula kula, baba kula kula. Yaani asipoweka kitu tumboni akaona karanga kaweka, muhogo kaweka, sijui nini kaweka. Wengine wanataka kula pilau, yaani kila siku anawaza pilau, akili yake imempelekea kula pilau, utafikiri ni mjamzito. Mwingine anataka kula ugali wa muhogo. Yaani tumbo linakupelekea uwaze vitu vingi. Kuna wengine anataka kula baga, wengine anataka kula pizza, wengine anataka kula mbuzi, wengine kitimoto. Yaani mtu mwingine asipokula kitimoto kwa wiki ni kama anataka kuhamishwa dunia. Tumbo linatupelekea kuwaza vitu vingi ambavyo vinatuingiza kwenye uovu au kwenye makosa. Tunawafanyia watu makosa, na wakati mwingine tunaweza kumtenda Mungu uovu, na wakati mwingine tunaweza tukaharibu dunia. Hii dunia inasababishwa na watu kutokushiba. Watu wasiposhiba wataharibu. Hata uharibifu wa mazingira unasababishwa na tumbo. Mtu mmoja alikuwa anasema Kenya mvua hainyeshi kwa sababu watu wengi wamejiita Mungu. Kuna mtu mmoja hapa nimemwona kwenye mtandao anajiita Suleimani wa Kakamega. Eneo lile la Waluhya lina watu wengi wanaojiita mara Mungu, mara Yesu, mara Suleimani. Yaani kuna vituko huko kwa Waluhya. Wakawa wanasema ndio maana mvua hainyeshi. Mvua hainyeshi kwa sababu watu matumbo yanawadanganya, wanafanya uhalifu. Ukienda pale lockup au magereza ukauliza wote waliofungwa, tumbo ndio lilimpelekea kufanya hayo. Alimpiga mtu kwa sababu ya chakula. Kuna wazazi wengine wanaweza kupiga watoto wao mpaka wakawajeruhi kwa sababu ya chakula. Yaani tumbo linasababisha mambo mengi. Linapelekea mikono yako kuiba, mikono yako kukaba, mikono yako kujeruhi kwa sababu ya tumbo. Pombe zote hizo zinaishiaga kwenye matumbo. Vyakula vyote vinaishiaga kwenye matumbo. Yaani matumbo ni viwanda vinavyofilisi. Ni kweli ni muhimu tule, lakini hivi vitu vyote, pesa zote zinaishia kwenye matumbo. Mbuzi wote hao wanaishia kwenye matumbo, nguruwe wote wanaishia kwenye matumbo, kuku wanaishia kwenye matumbo. Alafu unatumia gharama kubwa kwa ajili ya tumbo. Hujui kesho, hujui kwamba una kizazi ambacho kinahitaji kuendelea, kinahitaji kuwa na maendeleo, mafanikio na kadhalika. Kuna watu wengine wana hofu ya maisha kwa sababu ya tumbo. Wengine hawaji makanisani kwa sababu ya matumbo. Mtu anasema, hasa nikienda kanisani kila Jumapili nitakula nini? Na nikitoa hii sadaka watoto wangu watakula nini? Tumbo linampelekea kuwa na mawazo magumu, manake ni mawazo magumu ambayo yanaweza akakusababishia hasara. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi wa mtu, na wao waupendao watakula matunda yake. Kula tumbo, mdomo unalisha, tumbo linapokea, madhara yanatokea, na hatimaye mtu huyu anakufa. Tumbo lisipotunzwa vizuri, maana yake magonjwa mengi yataingia kwenye tumbo lako na hatimaye utaanza kuoza.
Utakuwepo na uharibifu. Tumbo ni delicate, yani ni eneo ambalo ni teke. Kwa hiyo linahitaji litunzwe vizuri. Tumbo linahitaji liwekwe vile vitu ambavyo Mungu alivikusudia viwekwe. Watu wengi wanaweka vitu ambavyo sivyo kwenye matumbo yao, ndio maana wanajaa gesi, kuna minyoo humo kwenye tumbo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mauti na uzima viko kwenye ulimi. Kwa hiyo ulimi au kinywa au mdomo unapeleka mauti kwenye tumbo au unapeleka uzima kwenye tumbo. Kwa nini mauti ianzie tumboni, iende tumboni? Kwa sababu kule ndiko kunakotengeneza nguvu ya mwili. Kama wewe uliingiza mauti, maana yake mwili wote utajaa mauti na hatimaye itapelekea kifo. Kama ulipeleka chakula ambacho kitasababisha uzima au maneno ya uzima unayoyatamka hayatasababisha madhara kwenye tumbo lako. Na wakina mama wana matatizo mengi ya matumbo, mengi mengi sana. Yaani kila leo wanawake wanadai tumbo linauma. Ni vitu gani vilivyoingia? Nimekuwa nikiwaambia wana wa Mungu, ni lazima uwe mwangalifu katika matumizi ya mwili wako, na hasa masuala ya kujamiiana, usafi wa mwili. Mwanaume, sio kila mwanaume unaweza ukatembea naye mkafanya tendo la kujamiiana. Anakuingizia nini kwenye tumbo lako? Wengine wana magonjwa yanaingia kwenye mwili wako. Kesho utaanza kusikia tumbo linauma kwa sababu kuna vidudu vinavyoingia kushambulia maeneo yako ya sehemu za mwili. Kuna hilo, na kuna chakula kinachoingizwa, kuna maneno ya uongo yanayoingizwa kwenye tumbo, na hatimaye unaona mtu tumbo lake linapata madhara. Tutakuwa na maombi ya kinywa na mdomo ili watu waache kulisha na kushibisha matumbo yao vitu visivyofaa kupitia maneno, kupitia hila, kupitia uongo ambao wanakuwa wanausema. Watu wengi wameokoka lakini ni waongo. Waongo ni wengi mno makanisani. Wenye kuwa na hila ni wengi mno. Wenye hasira ni wengi mno. Jana niliita watu wenye hasira na nikawa nauliza, kwa nini mnakuwa na hasira? Na neno la Mungu nasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu.
Alimpata mchumba mtanashati, mchumba akamwambia mimi nakwenda masomoni, nikirudi tutafunga ndoa, nikukute umejitunza.
Kwa hivyo tunahitaji kuombea matumbo na kinywa. Hicho kinywa kimevunja ndoa yako, hicho kinywa kimevunja maisha yako, hicho kinywa kimeharibu biashara yako. Unasema kwamba wateja hawaji, mtaji wako umeisha, lakini kilichosababisha mpaka hali yako iwe hivyo kwa sababu ya kile kilichojazwa na kile kilichoshibishwa. Kama tumboni umejaza uongo, maana yake kinywa chako kitajaa changarawe. Maumivu ulionayo yalitokana na uongo wako uliousema. Najua watu wengi hawatakuja kuombea matumbo, lakini nataka nikuambie, tumbo lako likipona, Kwanza utajua jinsi ya kulihifadhi, kulitunza. Kuna watu wanafunga sana. Mimi ninawahurumia mno. Kwa sababu gani? Na mimi nilihurumiwa hivyo hivyo nilivyokuwa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima uwe na maarifa. Mtume Paulo anazungumza juu ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Unapoliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu naye atakuharibu. Ili tumbo ukilitesa sana, maana yake utalisababishia madhara makubwa. Kuna watu wengi wameugua vidonda vya tumbo na wanasema hivi, kufunga sana ndio kunafanya mtu awe na nguvu, lakini ukimwangalia mtu afya yake anapepesuka, mwili umenyauka, umekauka, utakuwa mzee. Watu wengine wanajizeesha kwa sababu mwili umeshindwa kutunzwa kupitia chakula bora, kuwa na muda maalum wa chakula. Sehemu zingine wanakuwa na timetable ya chakula, saa 6:30 au saa 7 chakula kiingie mezani. Jioni saa 1:30, saa 2 watu wale walale mapema ili chakula kiweze kufanya kazi. Sisi wengine tulishazoea. Mimi sina timetable kwa sababu sili chakula kingi, iwe mchana iwe usiku iwe asubuhi, sijawahi mimi kula chakula kingi. Ni kila sana sana zaidi ya kile ninachokula. Maana mtu anashibishwa kwa kadiri ya tumbo lake. Hata ukiangalia wana wa Israeli jangwani kule, Mungu aliwaambia hivi, kila mtu aokote kiasi kulingana na tumbo lake au matumbo yao. Lakini waliokota zaidi, wakahifadhi zaidi, na vikasababisha madhara kwenye makambi yao. Usitafute vitu vingi kwa sababu ya tumbo moja, au kama mko matumbo manne, unatafuta vitu vya watu 100 kwa ajili ya matumbo manne. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hivyo ili tumbo linahitaji kujaliwa sana. Kuna watu wengine wanakejeli, watu wanapenda sana kula. Ndio, chakula kwa tumbo na tumbo kwa chakula. Kwa Mungu asingeliumba tumbo. Kama wewe unalitesa hilo tumbo, unasema mimi sitaki kula, niwe nafunga ili nipate nguvu na upako. Ndugu, utakufa kabla ya siku zako. Mwenzenu mimi nilikonda sana na nilikuwa naugua sana. Nilikaribia kupata hata vidonda vya tumbo. Na wakati mwingine nilikuwa nadondoka. Nafunga, yani nadondoka dondoka tu. Kwa sababu gani? Mwili hauna afya. Mwili unakosa uzima. Mwili huu unahitaji kutunzwa, kulindwa. Na ndio maana kunahitajika vyakula vyenye vitamini au virutubisho, wanga kidogo. Sasa kama muda wa kula unauacha, unaendelea kutesa mwili eti kwa sababu Mungu akusikilize au akujibu maombi yako. Naona hiyo sio kanuni nzuri. Kanuni ya afya ni kuhakikisha mwili unalindwa, mwili unatunzwa kupitia vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa. Ni lazima tupunguze vinywaji vingine au tupunguze. Nilikuwa najifunza juu ya maji. Watu wengi wanatembea na machupa ya maji. Baadaye nilipokuja kujua maji yana madhara makubwa sana kwenye mwili. Hata Mtume Paulo alikuwa anafundisha kwamba usinywe maji peke yake, lakini utumie mvinyo. Anamwambia mwanafunzi wake Timotheo. Timotheo kwa sababu zamani kulikuwepo hakukuwepo na madawa ya matumbo, walikuwa wanakunywa mvinyo ile wine. Kwa hiyo akinywa kidogo kidogo kwa ajili ya tumbo, hajasema ulewe.
Na madawa mengi tunayokunywa ya vikohozi mengine yana alcohol kwa ajili ya tiba mbalimbali. Sijasema unywe, Zamani kulikuwepo hakuna dawa, walikuwa wanatumia mvinyo kwa ajili ya tumbo. Tumbo likichafuka, mtu anapewa kikombe kadogo, anakunywa, tumbo linatulia, ile gesi inaisha, kuvimbewa kunaisha. Sasa tunaposema matumbo yana madhara makubwa, na wale ambao wanaofunga wanapata madhara makubwa sana kiafya. Soma tu vizuri. Mzungu anapozungumzia habari ya fasting, hawafasti kama sisi. Kuna kitu kinaitwa breakfast. Ile breakfast anapokuwa hajaondoka kitandani, anakutana na chai. Chai inaitwa breakfast, sio ile na mkate na nini na mayai. Yaani anaanza kuvunja ile fasting. Kinywa kinawekewa kitu kidogo kinaingia tumboni kwa ajili ya afya, kusafisha. Na hatimaye anakunywa pudding, na ikiwezekana anapata na juisi kidogo. Hapo ndipo anafanya fasting. Mswahili anafanya fasting ya asubuhi, anaondoka mkavu mkavu, anashinda na anatembea, anafanya kazi, na baadaye jioni anakutana na wali kabla hajatumia vyakula laini ambavyo vinalainisha. Wenzetu wa mashariki wanajua namna ya kutunza matumbo, na ndio maana unakuta futari ni chakula laini ambacho kinaingia tumboni bila kuumiza tumbo. Unakuta walokole anamaliza kufunga jioni anatwanga ugali, na ndio maana hata vifo vinawapata wakati wanapokuwa wanafungua ile mifungo yao. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Unajua maarifa ni mtu kujitambua kwa nini anaishi, wajibu wake kwa ajili ya afya yake na kwa ajili ya watu wengine. Ndiyo maarifa yenyewe. Unapokuwa na maarifa lazima utafanya vitu sahihi, mambo sahihi kwa wakati sahihi. Hayo ndio maarifa. Kujua, to discern, kutambua kila ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya maisha yako. Usifanye vitu ambavyo Mungu hajakutuma ufanye. Watu wengi wanafanya vitu nje ya neno la Mungu na wanakazania sehemu mstari mmoja tu. Ule mstari mmoja haukupi uhalali wa kufanya kile ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo tutaombea matumbo ambayo yamesababisha hali ya hewa kuchafuka kimaisha, migogoro kwa sababu ya matumbo. Wana wa Mungu, unaweza ukaona ni kitu kidogo sana nafundisha, lakini kina impact kubwa kwenye maisha yako kesho. Mimi nilipojua jinsi gani ninaweza nikarudi nikarejeshewa afya yangu, niliacha kuteseka au kujitesa. Unalitesa tumbo, lakini linaleta madhara. Na watu wengi wamo makanisani, atakwambia mimi ninaumwa vidonda vya tumbo, atakwambia tumbo lina gesi, kwa sababu aliliumiza lile tumbo, na majeraha yaliyomo kwenye tumbo hayaponi kama kidonda cha nje. Unakuta mtu tumbo limetoboka kwa sababu ya mawazo, kutokusamehe, amebeba watu, chuki tu, uongo aliyousema, tumbo linaweza likatoboka. Unasema linatobokaje? Unajua chochote unachokijaza kina madhara yake, chochote unachokishibisha kina madhara yake. Kwa tumbo ili lisijazwe vitu ambavyo vitaleta madhara, au tumbo lisishibe vitu ambavyo vitaleta madhara, ni kuliombea tumbo hilo liweze kuwa na kiasi. Na kama kuna watu wanakula hapa kama Yaani mtu anakula mpaka unashangaa, hawashibi. Mimi huwa napenda sana kuangalia hasa wafanyakazi wa ndani. Mtaacha chakula chote kitabaki. Mfanyakazi akiamka asubuhi, kiporo chote atakilamba. Hasa unajiuliza hivi, mbona huyu anenepi? Chote kala. Unajua ni mtu au kuna majini humu? Kuna wengine wana mapepo. Kama unakula sana ushibi, tutakuombea mwana wa Mungu. Na kama hauli na upendi kula, na pia tutakuombea. Ni matatizo pia. Kuna kabila fulani wanakula chakula kidogo sana, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha waliopitia wazazi wao. Kwa hiyo imesha kuwa ni kacha. Kwa hiyo tabia, mila na desturi zinawatengenezea watu kuwa hivyo. Kuna wengine wanaokula sana, kuna wengine wanakuwa wabaili, wachoyo, wanyimifu kwa sababu ya matumbo yao. Tumbo lisikupelekee kula chakula cha uongo na hatimaye kikasababisha madhara. Wanaume sasa wengi wanapenda kula mahotelini, lakini familia wanakula madagaa. Na nimekuwa nikifundisha hapa, jamani, wapeni watoto wenu chakula kizuri, samaki, mboga, maziwa, nyama, mayai. Usiwape watoto wako vitu vilivyokufa ambavyo havina virutubisho. Weka vitu vizuri kwenye tumbo lako ili uwe na afya bora. Kesho nitafundisha zaidi juu ya kinywa kinachojaza tumboni au kinachoshibisha tumbo lako. Tunaona hata ile Mithali 17 mstari wa 27, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Kumbe kinywa kinaleta madhara makubwa kwenye matumbo, na watu wana matumbo yamedhurika au yana mavidonda. Wenye vidonda vya tumbo popote pale mlipo, kesho siku ya Alhamisi nitaombea hayo matumbo ya vidonda vya tumbo. Unaenda hospitali, unapimwa, unaambiwa una vidonda vya tumbo na wanakupa dawa ili uwe una meza. Nimesikia hata wale wa tiba mbadala wanatibu vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vinaweza vikaponya kwa njia ya ushauri. Maana somo hili ninalofundisha ni kama ushauri, na nitakapokuombea ni sawasawa na kukushauri ili ujue namna ya kutunza mwili wako. Maana mwili mimi ninauona kama unaanzia kwenye tumbo. Bila tumbo maana yake mwili hauwezi kuwepo. Bila tumbo mwili hauwezi kuwepo. Kwa sababu gani? Tumbo ndilo linalotengeneza afya yako. Afya ya akili inaanzia tumboni. Kama usiposhiba vizuri, lazima akili yako itakuwa mbovu. Sisi tuliokuwa tunasoma zamani, tulikuwa tunakuta uji shuleni, mchana saa 6:30 tunakula kwenye mesi, wanatupa ugali mzuri na mafuta na maharage matamu, ili tuweze kuwa na uwezo wa kukumbuka masomo tunayofundishwa. Ukiangalia watoto wengi ambao hawapati chakula mlo bora shuleni wanafeli.
Kwa sababu tumbo lina tatizo, halijashiba ili akili haiwezi kukaa vizuri. Angalia watu wanaofunga hawezi kufanya maamuzi sahihi. Yaani mtu anapofunga anakuwa ni mtu mbaya zaidi, ni zaidi ya Farisayo. Wanaofunga funga wenye dini za kufunga funga ni Mafarisayo kuliko Mafarisayo, kwa sababu wao kazi yako wao ni kuhukumu wenzao. Unajaa chuki. Unaanza kuhukumu, kwa nini hawafungi? Sisi hatufungi, tunafunga midomo, vinywa, masikio, mawazo, maneno tunayoyasikia. Na ndio maana hata hapa nimesoma, hapa nimesema hivi, anayezuia maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifunga midomo yake huhesabiwa ufahamu. Unaona? Unaweza ukawa umefunga lakini umejaa chuki. Kuna watu wengine kufunga hakuwasaidii, bado ni watu wale wale, wamejaa chuki, mawazo mabaya juu ya wenzao, kuhukumu wenzao, kwa sababu wametesa miili yao, akili zao zinavia. Akili yako ikivia, maana yake huwezi kufanya maamuzi sahihi. Nimetoa mfano wa wanafunzi. Sisi tulikuwa tuna kabla hatujaingia ile darasa la tano, maana darasa la tano leo tulikuwa tunaruhusiwa kula shuleni. Tulipokuwa darasa la kwanza mpaka darasa la nne tunaenda na chakula. Yaani mwanafunzi lazima aende na chakula. Sisi kwetu tulikuwa na mpango mzuri, lazima uende na chakula. Ukiingia darasa la tano ndio unapewa sasa chakula, kulala bweni. Tulikuwa turuhusiwi kulala bweni chini ya darasa la nne, kuanzia la tano na kuendelea. Na huko unakutana na chakula shuleni na kadhalika. Usiposhiba vizuri kutakuwepo na shida. Magomvi mengi, kelele nyingi ni sababu ya njaa. Matumbo hayo. Sasa tukiombea tumbo lako ambalo linajaa gesi, lina vidonda vya tumbo, halizai, mimba zikiingia kama zinaliwa, tutakuombea. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, ni muhimu sana kama una tatizo kwenye mwili wako, ni lazima uwe na sadaka unayoinenea maneno juu ya lile tatizo. Watu wengi wanakuja kuombewa mikono hivi hivi mitupu, ni kama anaenda kugawiwa chakula cha msaada. Na neno la Mungu linasema usiende nyumbani mwa Bwana ukiwa na mikono mitupu. Ile sadaka unapotamka juu ya tatizo lako inateketezwa, yani inateketezwa kwa sababu yani yale maneno yako unayanena kwa ajili ya tatizo lako kupitia sadaka ndio uhai wako, ndio matatizo yako, unajitoa sadaka wewe, kila kitu kina. Na ndio maana ukuta watu ambao wanajua namna ya kujiambatanisha na madhabahu ya kiungu na kupeleka haja za mioyo yao kwa Mungu hujibiwa kuliko yule mtu ambaye yeye kazi yake ni kutaka kufanya usanii au kujaribu. Unajua watu wengi wanamjaribu Mungu. Wanapima, ngoja niende tu, si imani tu. Lakini wewe ni kitu gani ulichokinena juu ya tatizo lako? Maana zile sadaka unazozitoa au unayoitoa kupitia neno unalolitamka juu ya tatizo ndio linalokupa uhalali wa wewe kujibiwa. Maana sadaka inanena juu yako, inatolewa juu ya madhabahu ili iweze kusema juu ya tatizo lako. Kama wewe uzai, zungumza juu ya utasa wako, zungumza juu ya kuchelewa kwako, zungumza. Na wengine wanapokwenda hata kwa waganga wanapeleka kuku, Tena wanaambiwa kuku mweupe, kuku mweusi, maana kuku mweusi anakuwaga na mafuta. Wanapeleka. Kwa hiyo yule kuku anayepelekwa kuna maneno yanatamkwa. Natoa sadaka hii kwa sababu niweze kujibiwa. Unajua Mungu anaruhusu hayo mambo yawepo au yaendelee kuwepo kwa sababu watu hawataki Mungu na hawataki njia rahisi. Wanajiendekeza na wanatafuta urahisi bila kulipa gharama. Kwa hiyo tumbo lako kama lina matatizo, unakuwa unaumwa tumbo mara kwa mara. Hata wanaume wengine wana matatizo ya matumbo. Kwa hivyo tutafanya operation hiyo, na sababisho kama nilivyokuambia linatoka kwenye kinywa na midomo yako iliyosababisha madhara hayo. Mwana wa Mungu, mwezi huu ni mwezi wa maajabu na tunataka kutembea kwenye utukufu wa Mungu. Tatizo lako la kujaa tumbo hilo ambalo halipungui, limejaa mafuta, unakuwa na kitambi, shepu yako imeharibika. Unajua mwanamke hatakiwi kuwa na mtumbo, unakuwa shapeless. Mwanaume hatakiwi kuwa na mtumbo. Kuna wilaya inaitwa na Ntumbo, sijui watu wana matumbo makubwa, sielewi. Kwa hiyo na wewe usiwe na ntumbo, usiwe na tumbo kubwa. Ulipunguze hilo tumbo ili kutokea labda vita uwe rahisi kukimbia. Mtangazaji anacheka kwa sababu yeye hana tumbo. Tuna matumbo madogo, lazima tuwe na matumbo ya kiasi. Tusiwe shapeless. Mungu atusaidie. Mungu akubariki. Kesho tutakuwa pamoja kwenye kipindi cha Pata Ufahamu, na nitafundisha jambo lingine juu ya kinywa, madhara ya kinywa na madhara ya tumbo, vyote vinaenda pamoja. Matatizo ulionayo ni kwa sababu ya kinywa kiliingiza nini, kikajaza nini, kikashibisha nini, na tumbo lako lina madhara hapo lilipo, linaumwa. Kuna shida kwenye tumbo la uzazi, kuna shida kwenye tumbo la kawaida, unalikitambi hilo. Unalikitambi linasumbua, usiku unalala unapumua, huwezi kukaa na watu karibu kwa sababu umejaza mauti. Anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Na matunda ya ulimi yanajaza tumbo hilo mauti. Pengine una mauti kwenye tumbo lako. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakati wa Eliya, wana wa manabii walikuwa na njaa kipindi hicho, wakaenda kutafuta matango. Walipoyachemsha wakamwambia Eliya, mauti iko sufuriani. Na Eliya akachukua unga akautupa mle na akasema mauti isiwemo tena. Watu walipoanza kuumwa matumbo, watu walianza kuumia kwa sababu walikula mauti. Unajua unaweza ukala vyakula vikasababisha mauti kwenye maisha yako. Mungu atusaidie tuwe na maarifa. Na hata kama unafunga, usifunge kama wanavyofunga watu wa dunia, wache wafunge tu. Kuna siku naamua tu kwamba mimi leo ninajipa muda wa kupunguza tumbo,